Utoaji wa elimu kwa watoto wenye mahitaji maalum umekuwa na changamoto nyingi, ikiwemo miundombinu ambayo sio rafiki. Baadhi ya walimu wamekuwa wakishindwa kufikia malengo yao katika kutoa elimu kwa watoto hawa.
Pamoja na kuwa kuna changamoto nyingi ambazo zipo, ila tunaomba waboreshe yale majengo ambayo yapo yaliyojengwa. Kuna baadhi ya shule ambazo zina majengo yaliyojengwa hayajakamilika. Kuna changamoto nyingi kuhusu vyoo, miundombinu ile haijakaa vizuri kwa ajili ya wanafunzi wenye ulemavu wa akili.
Ushirikiano duni kati ya sisi na wazazi, kwa sababu sisi tuna lengo la kuwafikisha mahali fulani, lakini unaweza ukakuta mahudhurio yao wakati mwingine yakawa sio mazuri, mzazi akaacha kumleta.
Pesa ambazo zilikuwa zinapata walimu wanaofundisha watoto wenye ulemavu zirudi kwenye akaunti za elimu maalum, kwa sababu ukiweka kwenye akaunti ya mwalimu mkuu, mwalimu mkuu anafanya ile hela kama ni ya kwake yeye, anampangia mwalimu wa elimu maalum kutumia jinsi anavyotaka yeye mwalimu mkuu.
Kutokana na changamoto wanazokutana nazo walimu wanaofundisha kundi hili maalum, Waziri wa Elimu hapa nchini Profesa Joyce Ndalichako anatoa kauli ya serikali.
Tutahakikisha kwamba tunaweka mazingira mazuri na hata vifaa vya kufundishia tutaendelea kama serikali kuhakikisha kwamba wanapata, kwa sababu na wao wana haki sawa kama watoto wengine ambao hawana haya matatizo ya ulemavu wa akili au wenye usonji. Baadhi yenu mmekwishaanza kupokea vifaa ambavyo serikali imenunua kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum. Wapo ambao mmeshapata vifaa? Sawa. Kwa hiyo pamoja na jitihada za mafunzo, lakini pia serikali inatambua changamoto zilizopo katika ufundishaji wa elimu maalum, ikiwa ni pamoja na miundombinu, ukosefu wa vifaa, na tayari serikali imekwishaanza kuchukua hatua ya kukabiliana na changamoto hizo. Lakini vile vile tumenunua na kusambaza vifaa vya upimaji kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunawabaini mapema wanafunzi wenye mahitaji maalum ili tuweze kuwahudumia ipasavyo.
Katika kuhakikisha watoto wenye uhitaji maalum wanapata haki ya elimu, tayari serikali imeshagawa vifaa vya kufundishia watoto hao katika shule 213 kati ya shule 420 zilizopo kwa muda wa mwaka mmoja, huku lengo likiwa ni kukamilisha ndani ya miaka 5. Na mafunzo hayo yameshawafikia jumla ya walimu 712 nchi nzima wanaofundisha watoto wenye uhitaji maalum. Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.